Mali yatikiswa kwa mara nyingine tena, waasi wa Tuareg wauteka mji muhimu wa Kidal. Wapiganaji wa jihadi na waasi wa Tuareg wanaotaka kujitenga na Mali wameuteka mji muhimu wa Kidal kaskazini mwa nchi hiyo kufuatia mashambulizi makali yaliyolenga maeneo ya kimkakati ya kijeshi. Kulingana na taarifa zilizotolewa siku ya Jumatatu na gavana wa eneo hilo pamoja na duru za mji huo, mji wa Kidal ulikuwa unadhibitiwa na makundi ya waasi kwa miaka kadhaa kabla ya kukombolewa Novemba mwaka 2023 katika shambulizi la kijeshi lililoungwa mkono na kundi la kijeshi la Urusi la Wagner. Mnamo siku ya Jumapili, mkuu wa majeshi aliliambia shirika la utangazaji la Mali ORTM kwamba jeshi sasa linajipanga kuwapeleka askari wake huko Anefis, eneo lililoko umbali wa kilomita 60 kutoka Kidal. Waziri Mkuu wa Mali Abdoulaye Maiga amewataka wananchi kuondoa wasiwasi kutokana na mashambulizi hayo ya jihadi. Akizungumza mjini Bamako katika mkutano na waandishi wa habari uliorushwa hewani na ORTM baada ya kuwatembelea watu waliojeruhiwa huko Kati, Maiga amesema nia ya waasi hao ilikuwa ni kuchukua madaraka. Lengo la adui lilikuwa ni kuchukua madaraka kwa kuziharibu taasisi za jamhuri. Maiga ameusihi umma kuendelea kutoa ushirikiano wa waziwazi kwa vikosi vya ulinzi na usalama, na amesema ni wazi kwamba bila msaada wa wafadhili mashambulizi hayo yasingetokea. Waasi wanaendelea kulenga ongezeko la hofu kwa raia. Kulingana na Maiga, kimsingi lengo la makundi hayo ya kigaidi ni kuuzusha hofu na wasiwasi, lakini amesema kuwa wao hawaogopi na hawatokuwa na mashaka yoyote. Aidha, amesema wamejifunza kutokana na mashambulizi hayo na kwamba suala la usalama litaimarishwa. Shule na ofisi zimefunguliwa katika mji wa Bamako na ukaguzi katika vituo vya uwanja wa ndege na kambi za kijeshi karibu na mji mkuu pamoja na mji wa kati ulikuwa umetikiswa. Wanajeshi wenye silaha za kivita bado walikuwepo na ndege pekee iliyoingia au kutoka kwenye uwanja huo ilikuwa ni ndege ya jeshi tu. Siku mbili za mashambulizi makali kati ya jeshi la wapiganaji wa jihadi na washirika wao waasi wa Tuareg zimeibua maswali mengi kuhusu mustakabali wa utawala wa kijeshi unaoiongoza nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambayo imekumbwa na ghasia kwa zaidi ya muongo mmoja. Waziri wa Ulinzi Sadio Kamara aliuawa katika mashambulizi hayo, huku mtawala wa kijeshi Jenerali Assimi Goita aliongoza mapinduzi ya mwaka 2020 yaliyoingiza serikali ya kijeshi madarakani akiwa haonekani wala kuzungumza hadharani tangu mashambulizi yalipoanza mwishoni mwa juma. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umelaani vikali mashambulizi hayo na kuelezea mshikamano wake kwa watu wa Mali. Stefan Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema Antonio Guterres ametoa wito wa msaada wa kimataifa ili kukabiliana na kitisho kinachoendelea cha ugaidi katika ukanda wa Sahel. Hata hivyo, wapiganaji wa jihadi waasi wa Tuareg hawajasema ikiwa wanataka kunyakua madaraka na badala yake wameudhibiti mji wa Kidal na kuashiria pigo kubwa kwa uongozi wa kijeshi wa Mali. Endelea kutufuatilia mtazamaji, tutaendelea kukujuza ni nini kinachoendelea katika taifa hilo la Mali. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.